Starbrand TV.
Diamond Platnumz anasema kumpata atakayekupenda ni jambo moja tu, ila kumpata atakayekuelewa na kukupa kile unachotaka ni jambo lingine. Unajua ni kwa nini kasema hivi? Ni kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana kwenye Insta story yake, kwenye Instagram, na ameonyesha zawadi ambazo ameletewa na mpenzi wake mpya ambaye sisi wote hatumjui na tunabaki katika midomo wazi na kuamini kuwa kati ya Zuchu au Aaliyah basi huenda mmoja akawa ni halali wa Diamond Platnumz. Lakini pia mimi sina la kusema sana, lakini kutokana na hizi zawadi inaonyesha kabisa huyu mwanamke aliyomletea hizi zawadi ni mwanamke mwenye heshima zake sana, na anaelewa nini anachofanya. Ukiangalia hapo kuna zawadi nyingi ikiwemo kuna laba, kuna kanzu, kuna vitu vingi vya Kiislamu. Unajua wengine sisi sio dini zetu, lakini kuna vitu vingi hapo ukiangalia vya heshima heshima ambavyo mtu yani kwa kipindi hiki cha Ramadhani basi mtu anastahili kupewa. So kuna maua, kuna vibarua ambavyo vimeandikwa maneno mazuri mazuri na nini. So inaonyesha dhahiri kwamba huyu mtu alioleta hizi zawadi ni mtu ambaye anajiheshimu sana, na watu wengi wanasema ni Zuchu, kitu ambacho mimi mwenyewe nashindwa kuelewa hapa, ila ukikumbuka hali ya yeye ashaye kubeba mimba ya Diamond Platnumz, na kukumbusha tu, na ikatoka na pia akamnunulia crown kama unakumbuka. Sasa sio kitu kidogo, na Diamond Platnumz amekuwa akikwepa sana kauli ya Zuchu kutoka naye. Sasa huenda akawa basi ni Aaliyah, na ikitokea kama ni Aaliyah basi mtandaoni kutachafuka, kwa sababu watu wengi walikuwa wanaamini ni Zuchu na sio Aaliyah. Na kumbuka kuna bifu ambalo lipo kati ya Zuchu na Aaliyah, na ndio maana hata Aaliyah post vitu ambavyo Zuchu anavifanya, ikiwemo hata ile issue ambayo uzinduzi wake Mlimani City hakuposti chochote, na mpaka leo hajaposti kitu chochote, hata nyimbo zozote kuhusiana na Diamond Platnumz yeye hahusiki kabisa, yani yupo kivyake, kajitenga kabisa. Sasa inaonyesha zaidi kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea chini kwa chini, na ikitokea basi Diamond akawa anatoka na Zuchu, basi huenda ile sababu ambayo ilikuwa inasababishwa na hali ya kutoongea na Diamond au kutoongea na Zuchu au kutoka Wasafi, basi ikawa ni kweli, kwa sababu ya kile ambacho kinaonekana kwamba Aaliyah aliumia kuona labda Diamond anatoka na Zuchu. Sasa nini comment yako kuhusiana na hizi zawadi ambazo ameletewa Diamond Platnumz? Je, ameletewa na Zuchu au na Aaliyah? Basi dondosha comment yako hapo, usisahau kusubscribe.